بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، وعلى آله آل الله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. إخوتي وأخواتي، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndani ya Suratu Ali Imran aya ya 61, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuelezea hili tukio ambalo limetokea mwaka wa 9 Hijiria, ikiwa mtume ni mwisho wa maisha yake, na akionyesha mtume na kutia msisitizo kwamba Ahlul Baiti ni akina nani ambao alitaka awaandike katika wasia wake vile vile muda wa mwisho wa maisha yake, lakini masahabu wakakhtilafiana na hawakumpa dawat wala kitab, hawakumpa kalamu wala qirtas wala dawat. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafa bila kuweza kuandikia huo wasia. Lakini pamoja na hayo ilikuwa ni taakid ya yale ambayo alikuwa akishayaeleza katika mawatina kathira ambayo alikuwa akiyazungumza kuhusiana na kwamba yeye anatuacha vipi kama umma wake. Tukiendelea kuzungumzia aya hii ndani ya vitabu na mufassirun wa ahli sunna wal jamaa, leo tumwangalie Al-Allama As-Suyuti anasema nini. Waqala As-Suyuti fi Ad-Durr al-Manthur, As-Suyuti anasema katika Durr al-Manthur, أخرج الحاكم وصححه وابن مردويه وأبو نعيم في الدلائل عن جابر قال, kwamba hadithi hii na mapokezi haya yameletwa na Hakim na akasahihisha Ibn Mardawayh, na vile vile Abu Naim amesema ni sahihi katika Dalail, kitabu chake cha Ad-Dalail, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Qal, anasema Jabir, qadima ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Aqib was-Sayyid, walifika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watu wawili ambao walijulikana kwa majina ya Al-Aqib na As-Sayyid, ambao walitokea katika mji wa wakiwa ni Manasara. Fadaahuma ila al-Islami faqala, Mtume basi akawalingania watu hawa ambao ni makasisi wa Wakristo wa Najran waingie katika Uislamu, na hawa wawili wakasema, aslamna ya Muhammad, tumeshasilimu ewe Muhammad. Qal, Mtume akawatizama na kuambia, kadhabtuma, mmesema uongo nyie, hamjasilimu. In shi'tuma akhbartukuma bima yamna'kuma min alislam, na ikiwa mtataka nitawaeleza ni kitu gani kinawazuieni nyinyi kuingia katika Uislamu. Qala, wakasema Al-Aqib na As-Sayyid, hawa makasisi wakasema, fahat, basi haya tuelezeni ni kitu gani ambacho kinatuzuia sisi kuingia katika dini yako ya Kiislamu.
Qal, Mtume akawaeleza ni mambo makuu matatu. Hubbu salib, ni kupenda msalaba, wa shurbu lkhamr, na kunywa pombe ulevi, na vile vile wa aklu lahmi lkhinzir, na kula nyama ya nguruwe. Qala Jabir, anasema Jabir, fadaahuma ila almulaana, basi Mtume baada ya kuwa ameshindana na watu hawa na hoja zao zikiwa zimebatilishwa, lakini bado ni wabishi. Fadaahum Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila almulaana, basi Mtume akawa amewaita watu hawa waende kuomba dua ya kuitaka laana ya Mwenyezi Mungu imshukie yule ambaye atakuwa ni mwongo baina ya As-Sayyid na Aqib, na vile vile baina yao na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fawaadahu ila alghad, wakamwahidi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama wakawekea na miadi kwamba watakutana kesho. Faghada, na basi kesho yake ilipofika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa akhadha Aliyan, akatoka Mtume na akamchukua Ali bin Abi Talib wa Fatima wal Hasan wal Husain, na akamchukua Hasan na Fatima na Hasan na Husain. Thumma arsala ilayhima faabaya an yujiba wa aqarra lah, kisha akatuma Mtume waitwe hawa watu, wakakataa kuitikia wito na wakakiri kwamba hawatoapizana. Ni kweli huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini hawakuweza kuingia katika Uislamu. Mtume akasema, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walladhi ba'athani bilhaq, naapa kwa jina la yule ambaye ameituma kwa haq, lau fa'ala la amtara alwadi alayhima naran, laiti kama wangelikuja katika maapizano, hili bonde lingewanyeshea mvua ya nini? Mvua ya mawe, mawe ambayo yatakuwa ni mvua ya moto, itakuwa ni moto umejaa na asingebakia yeyote katika wale ambao wangekusanyika katika manaswara hawa kutoka mji wa Najran. Qala Jabir, anasema Jabir, fihim nazalat ta'alu nad'u abna'ana, kwamba iliwashukia aya hii ta'alu nad'u abna'ana kwa Ali na Fatima na Hasan na Hussein. Qala Jabir, anfusana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Ali, kwamba kilichokusudiwa katika anfusana ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ali bin Abi Talib, na vile vile abnaana akakusudiwa Al-Hasan na Hussein, na nisaana alikusudiwa Fatima, kwani ndo hao Mtume aliwapeleka. Hii inapatikana ndani ya Ad-Durr al-Manthur fi at-Tafsir bil-Ma'thur lilimam Abdurrahman Jalaluddin Suyuti, ambayo ni chapa ya kwanza mwaka 1403 sawa na mwaka 1983, ni juzu ya pili safha ya 330. Ndani ya mazungumzo kama haya tunamuona Ibn Taus fi kitabihi Sa'd as-Su'ud, katika kitabu chake kiitwacho Sa'd as-Su'ud anasema, nimeona raaitu fi kitabi tafsir ma nazala min alqur'ani fi nabii wa ahli baiti, kwamba ameona katika kitabu cha tafsir katika yale yaliyomteremkia Mtume kuhusu Mtume na ahli baiti wake, Taalif Muhammad bin al-Abbas bin Marwani, kilichoandikwa na Muhammad bin Abbas bin Marwani, annahu ruwiya khabaru al-mubahala min ahad wa khamsina tariqan amman sammahu min as-sahaba wa ghairihim, kwamba imepokelewa tukio hili la mubahala katika njia 51 kutoka kwa masahaba na wasiokuwa masahaba, na akawa amewahesabu waadda minhum al-Hasan, akawa mhesabu al-Imam al-Hasan alayhi salatu wassalam, wa Uthman bin Affan Naye alipokea tukio hili, na Saad bin Abi Waqas vile vile, wa Bakr bin Sumal, na vile vile Talha wa Zubair wa Abdurrahman bin Auf na Abdullah bin Abbas na Aba Rafi' maula nabi, alikuwa ni mjakazi wa Mtume, mfanyakazi katika nyumba ya Mtume, wa Jabir bin Abdullah al-Ansari na Walbaraa bin Azib na vile vile Anas bin Malik wa ghairuhum walipokea hadithi hii. Angalia ili uweze kupata njia hii inayozungumza ndani ya kitabu kinachoeleza A'lamul Mufassirin na Muhaddithin katika kitabu cha Allama Al-Mar'ashi kiitwacho Ihqaqul Haqq wa Izhaq al-Batil, Al-Qadhi As-Sayyid Nurullah Al-Husayn Al-Mar'ashi At-Tustari au Shushtari. Vile vile utapata ndani ya juzu ya 3 safha ya 46 mpaka 62, na vile juzu ya 9 safha ya 70 mpaka 91, wakadhalik juzu ya 20 safha ya 84. Allama Al-Mar'ashi ameweza, As-Sayyid Al-Mar'ashi ameeleza masahaba wote walopokea hadithi hii na kupokea habari hii ya mubahala baina ya Mtume na hawa watu wa Najran. Kwa hiyo wanaokusudiwa ndani ya aya hii ni Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, na ni mwisho wa umri wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya mwaka mmoja na miezi kadhaa Mtume anaiaga dunia, na bado aonyesha kwamba wanaowakilisha Uislamu katika mwaka wa 9 ni hawa watu watano peke yao, na si wengine katika masahaba wala wake za masahaba wala watoto wa masahaba. Na kwa maana hiyo ndo tunaona kwamba ni kwa nini tumeamua kuwa ni wafuasi wa Ahlul Bait, kwani ni ishara ya Mtume na ni amri ya Mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na Mtume akisemacho si kutokana na matamanio yake, bali ni wahyi wa Allah ambao huteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake. Kwa hiyo tuamini amri ya mtume ni amri ya Allah, ashikamana na yale aliyokuja nayo mtume, ameshikamana na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihadha alqadar aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.